Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu kwa Waislamu.
Na watazamaji, mambo yanazidi kuchemka kule Mlima Kenya, na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani sasa hivi ni William Samoei Ruto. Kwa mara nyingine, wabunge wa UDA kutoka kule Mlima Kenya wameanza kutoa masharti, wameanza kutoa onyo kwa viongozi wengine wa UDA ambao wanaeneza siasa za kikabila dhidi ya watu wa Mlima Kenya. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na breaking news ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kwa viongozi wa UDA kule Mlima Kenya, ningependa kuomba muweze kulike hii video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, ni habari mbaya kwa William Samoei Ruto kwa mara nyingine kusikia kwamba Mlima Kenya inazidi kujitenga na chama cha UDA, inazidi kutoendelea kusupport mambo ambayo yanafanywa na serikali ya Kenya Kwanza. Katibu mkuu wa chama cha UDA, watazamaji wangu, kama vile ambavyo mnamjua Hassan Omar, siku chache ambazo zimepita amekuwa akizungumza siasa za kikabila, amekuwa akimtupia cheche za maneno former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na hili jambo, watazamaji wangu, halijaleta picha mzuri kwenye ulingo wa kisiasa hapa nchini Kenya na hasa kwenye jamii ya watu wa Mlima Kenya. Sasa siku leo, watazamaji wangu, baadhi ya wabunge wa UDA kutoka kule Mlima Kenya wametuma onyo kwa William Samoei Ruto na pia kwa katibu mkuu wa chama cha UDA Omar Hassan. Hasa huyo Omar Hassan, watazamaji wangu, ndiyo anaombwa aweze kujiuzulu kwa sababu ya yale matamshi ambayo ameyazungumza, hasa akielekeza kwa former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata kama Uhuru Kenyatta ameretire, haimaanishi ya kwamba hawezi akatoa maoni kuhusiana na siasa na uongozi ambao unashuhudiwa hapa nchini Kenya chini ya serikali ya Kenya Kwanza. Hassan Omar, watazamaji wangu, akizungumza kule jijini Mombasa, kuna maneno ambayo aliyasema dhidi ya former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na unajua sio yeye wa kwanza, kuna viongozi wengi ambao wamekuwa wakisema ya kwamba yale masaibu ambayo wanaipitia sasa hivi ni kwa sababu ya mambo ambayo waliachiwa na former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wamesahau ya kwamba ni wao wako uongozini. Sasa hivi ni zaidi ya miaka 3 wakiwa uongozini. Mpaka sasa hivi bado wanaendelea kumlaumu former president. Baada ya wao kuchukua uongozi, tunaona ya kwamba badala ya gharama ya maisha iendelee kuteremka, ndio imezidi kuwa juu zaidi. Bei ya mafuta former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akitoka ilikuwa 140. Sasa hivi imeenda mpaka 230. Bado hiyo ni kwa sababu ya former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. So unaona watazamaji wangu, hizi siasa za kikabila ambazo zimeanza kuenezwa hapa nchini Kenya zimeanza kuwakwaza viongozi wa Mlima Kenya. Na pia unajua sasa hivi Mlima Kenya, watazamaji wangu, imekuja kugundua ya kwamba hii serikali imeanza kuunite kabila zingine zote dhidi ya kabila moja ama jamii ya watu wa Mlima Kenya. Na kwa kweli wabunge wa UDA watakubali hilo? Watakubali wao waweze kutengwa? Watakubali the 42 other tribes ziweze kuungana dhidi ya tribe moja ya watu wa Mlima Kenya? Hilo halitawezekana watazamaji wangu, na kama kuna kiongozi ambaye yupo taabani kama vile ambavyo nimeanza na kuelezea ni William Samoei Ruto. Atafanya vipi ili aweze kurudisha imani yake kwa watu wa Mlima Kenya? Kwa sababu kulingana na vile ambavyo hali inaendelea kushuhudiwa sasa hivi, mambo yanazidi kuwa mabaya, hasa hawa viongozi wa UDA ambao wanazidi kumtupia cheche za maneno former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa siku ya leo watazamaji wangu, baadhi ya wabunge wa UDA John Njuguna Kawanjiku na Alice Ng'ang'a, kuna ujumbe ambao wametuma kwa Omar Hassan wakimwambia kwamba anastahili kujiuzulu chini ya masaa 48 kwa sababu ya hayo matamshi ya kikabila ambayo aliyazungumza kule jijini Mombasa akielekeza kwa jamii ya watu wa Mlima Kenya. Na kama hatofanya hivyo basi watakuwa wanachukua hatua nyingine ili kuhakikisha kwamba ameweza kupewa disciplinary action, kwa sababu tunakumbuka mwaka uliopita watazamaji wangu, baada ya kifo cha former Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, gavana wa Nyeri County Mutahi Kahiga, kuna matamshi ambayo aliweza kuyazungumza kuhusiana na Raila Amolo Odinga, na baada ya kusema hayo matamshi yakaleta tofauti mpaka yeye akalazimika kuondoka katika ile nafasi ambayo alikuwa anaishikilia kwenye ile komiti ya magavana hapa nchini Kenya. So unaona mpaka sasa hivi huyu Omar Hassan hajaweza kuchukuliwa hatua zozote, na pengine yeye ni kwa sababu ni wa serikali ya Kenya Kwanza ama anafanya kazi na William Samoei Ruto. Lakini sasa mambo yameanza kuchemka, nimekuambia sasa viongozi ambao wamekuwa karibu na William Samoei Ruto, kwa sababu huyu Kawanjiku pamoja na Alice Ng'ang'a, hiyo ni timu ya UDA, hiyo ni timu ya two term. Lakini sasa mahali imefika, wameanza ku cross the line, kama wameanza kuingilia siasa za kikabila, wameanza kumtupia cheche za maneno former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Kweli wataendelea kufanya kazi kwa pamoja, itakuwa ni vigumu. Na sasa wamempatia masaa 48 akuwe amejiuzulu kwa sababu ya hayo matamshi ya kikabila ambayo aliweza kuyasoma. Hebu sikiza huu ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa hawa wabunge wa UDA wakitoa onyo kwa Omar Hassan aweze kujiuzulu, na pia kutoka kwa Omar Hassan mwenyewe alisema vipi ndiposa ikafikia hapa anaombwa sasa hivi aweze kujiuzulu. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Constitutional democracy where every citizen has the right to live, work, own property, and do business anywhere across the 47 counties without fear of being targeted. Therefore, as leaders, we state the following. Immediate resignation. We do not want explanations. We have rejected the half-hearted apology. We demand nothing less than the immediate unconditional resignation of Honorable Hassan Omar as the Secretary General of the UDA party. Should Hassan Omar fail to tender his resignation voluntarily within the next 48 hours, we will formally present a joint petition to our party leader, His Excellency President William Ruto, to invoke the party organs and officially dismiss him from the position. We fully support the ongoing probe by the National Cohesion and Integration Commission and demand that criminal prosecution for hate speech and ethnic incitement be pursued to its logical conclusion. Lest we forget, in the past we are on record to having called out our very own members of our community for profiling other communities. They took full responsibility and endured the ultimate consequence of their actions. Similarly, Hassan Omar must not be measured by the same standard of accountability and honorable exit the position of Secretary General of the UDA Party.
Thank you.
Asanteni.
Members of Parliament to have Hassan Omar as our Secretary General. Hapana, hiyo imefika mwisho. Hata tuliona wetu Mutahi Kahiga siku moja aliongea maneno ya baba na yeye mwenyewe akaona alikosea na aka step aside na akatoka kwa ile kiti alikuwa amesimamia kule kwa Council of Governors. Pia Secretary General, kwa sababu sisi wote ambao tumesimama hapa sisi ni wana UDA, we are not comfortable as you continue sitting as our Secretary General. We are not comfortable. We are telling you enough is enough. Pack your things, leave our party. We have other competent people.
Kila nyumba itajitokeza kwenda kujilinda ili kuhakikisha mafisadi wale mariginani na wengine wezi wa mashamba wale waliotudhulumu hawataweza tena kurudi katika uongozi wa Kenya, either directly or indirectly. Sisi tutasimama na William Ruto, tutamrudisha William Ruto two term, na baada ya kumaliza two term ya William Ruto tutajipanga tutaenda mbele namna gani. Lakini wale vikaragosi wa mahayati waliopita na watoto wao waliotudhulumu, kwa Waislamu waliopotea na watoto waliouliwa kiholela, nyinyi si wa kwenda State House. Wewe na wengine waliokuwa na wewe ni wa kwenda kule Shimo la Tewa kwa zile dhulma walizofanya. Kwa sasa adui wetu yule hatupendi, yule ataka kuturegesha nyuma, yule fisadi, yule aliyetangulia kama rais wa jamhuri hii, yule anafadhili upinzani, yule aliweka vikaragosi, yule hakuwa na azma ya Raila, yule hakuwa na azma ya sisi kuendelea mbele, yule aliyotusaliti, yule na watu wake tutawaweka katika kaburi la sahau ili waende huko mbele watokomee, na sisi tuweze kuhakikisha tumeendelea na William Samoei Ruto.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kusikiza, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Viongozi wa Mlima Kenya wameamua kusimama na former President Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, hatoendelea kutupiwa cheche za maneno, ili hali yeye anaona nchi ya Kenya haiendelei vizuri chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Kila uchao wanaendelea kumwambia former president aweze kunyamaza, na sasa unaona wameanza kuleta hizi siasa za ukabila. Wanataka kuitenga hii jamii ya Mlima Kenya kwa sababu wanaiona ndio imekuwa kikwazo katika kila uchaguzi, ndio imekuwa kikwazo. Sasa kipindi hiki William Samoei Ruto atatoboa kweli? Unaona pale UDA tangu finance bill ya mwaka wa 2024 mambo hayajawahi kuwa the same tena. Impeachment ya Rigathi Gachagua ndio ilikuja kuharibu mambo zaidi, na tangu kipindi kile sijui ni nani ambaye anaweza akamwamini William Samoei Ruto sasa hivi, kwa sababu wanafikiria kwamba William Samoei Ruto alikuwa anawataka tu waweze kumpitisha, alafu baada ya kumpitisha hakuwa na haja na wao tena, kwa sababu ya impeachment ya Rigathi Gachagua ilileta mambo yasiyokuwa mazuri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na hasa watu wa Mlima Kenya. Na kwa hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na huu ujumbe kutoka kwa baadhi ya wabunge wa UDA kutoka kule Mlima Kenya ambao wanamuomba katibu mkuu wa chama cha UDA Omar Hassan aweze kujiuzulu kutokana na matamshi ambayo aliyazungumza ya kikabila dhidi ya jamii ya watu wa Mlima Kenya. Je, unaona anastahili kujiuzulu ama unaona ni hatua gani ambayo inastahili kuchukuliwa ili kuzuia hizi siasa za ukabila ambazo zimeanza kuenezwa na baadhi ya viongozi wa UDA? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msina bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamu.